Ilianza mwaka 2010 katika jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Kwa changamoto zilizokuwa zipo fukuzana fukuzana, watu walianzisha umoja wa wamachinga. Waliendelea sasa, kwa kuwa walikuwa wanatumia neno la SHIUMA kwamba inachukua, ilikuwa ni ya wilaya, ikaenda ya mkoa, alafu sasa ikaja kuwa ya taifa. Baada ya miaka 8, 2018, ni sawa nikisema 2018, 2018 tukawa na kikao sasa cha kitaifa.
Mm.
Mimi ninayeongea nikiwa mwenyekiti wa Tangamano Business Information Center TABIC na jukwaa la wanawake huyu mama, nilipata mwaliko wa kwenda maazimio na hii ni katiba na hii ni kanuni tunavyofanya kazi, ueledi na kila kitu.
Mm. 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 Okay. Okay. Ah. Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata kama nimekukosea mimi ukinipita humo unanichapa kweli kweli, kwa sababu ndio anayeniongoza.
basi kuja sawa.
Tutakuletea maazimio. Katibu alichelewa kuyachapa.
Mm.
Alafu la mwisho la kuondoka
Naelewa shida yangu mimi huwa nataka kujua.
ndio kabisa mkuu.
Kwa hiyo ukiona nauliza nataka kufahamu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo binafsi yangu mimi ni washukuru viongozi wote wa shirikisho kwa kufika kuja kujitambulisha.
Ndio. Sawa
Kuna baadhi ya maeneo huwa anajitokeza tu watu kwenye kitokea shida, mtu ndo anaanza kukumbuka umuhimu wa ofisi, anataka kufika kuripoti, kujua na kujitambulisha kuwa yupo. Kwa hiyo mimi niwapongeze
Asante sana.
mlipothibitishwa tu kuwa viongozi na shirikisho lilivyothibitishwa tu, mmeamua kuanza kupita kwenye ofisi kuanza kuripoti.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema, mimi niendelee kuwapongeza sana.
Sawa. Asante sana.
Serikali ya awamu ya sita inatambua sana mchango wa machinga katika kukuza uchumi wa nchi, na ndio maana ukimsikiliza Mheshimiwa Rais namna anapozungumza kuhusiana na machinga,
Sawa kabisa. Ndio.
anazungumza kwa upendo ule thabiti, kwa kutaka kuendeleze leo ili wewe uweze kumtambua siku ya kesho. Na utakumbuka mwanzo wakati anaanza na vuguvugu la kuwapanga machinga, wapo ambao walikuwa wanahisi kama machinga hawatakiwi tena, wanafukuzwa.
Sawa.
Badala yake, kwa kutambua umuhimu wa kazi ambayo tunaifanya, Mheshimiwa Rais akaona kuna sababu sasa mkatengewa maeneo na mkafanya shughuli zenu pasipokuwa na bughudha zozote.
Bugu ya yoyote. Sawa sawa.
Manake changamoto iliyopo, ukiwakuta wafanyabiashara, wapo wafanyabiashara ambao hawatamani machinga waendelee kuwepo, lakini miongoni mwa kundi la kwetu la machinga wapo ambao wana tabia ambazo hata serikali haiwaoni kama machinga ni wazuri, kumbe ni kikundi tu kidogo cha watu.
Ni kweli. Kweli kabisa. Ni wazuri. Ni kikundi.
Kwa hiyo ni vyema tukaendelea sisi wenyewe kusimamiana katika kutekeleza majukumu yetu ya kawaida, ili kila mmoja aweze kujua umuhimu wa nyie.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kama nyinyi wenyewe mtasimamiana, nyinyi wenyewe mtakaa pamoja na serikali na viongozi wengine, ni rahisi panapokuwa pana changamoto, sote tunakaa pamoja na kuangalia namna gani tunaweza tukaitatua hiyo changamoto.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, najua ndo mnaanza kutengeneza tunasema mabawa ya shirikisho.
Sawa.
Maana kuwa uongozi kama huna wanachama ni sawa na bure.
Ni bure.
Maana unawezekana ukawa unajadili mwenyewe, unaenda kuwasilisha ya kwako mwenyewe na hakuna ya watu wengine. Kwa hiyo mimi niwaombe, ukipita maeneo mbalimbali kuna uongozi ambao upo.
Sawa kabisa. Sawa mkuu.
Sisi tuna masoko hapa, ukiachilia mbali Tangamano, kuna Mgandini, sijui kuna Ngamiani, kuna Mlango wa Chuma.
Sawa.
Huko kote kuna uongozi ambao upo.
Sawa.
Sasa ni wajibu wetu sasa kuwafikia kila viongozi na kuwaeleza, umeelewa, waone na wao umuhimu wa kujiunga na shirikisho, na mwisho wa siku tutakuwa tuna chama ambacho kina nguvu na serikali inatenga fedha nyingi sana kwenye mikopo ya vijana, kina mama pamoja na watu wenye ulemavu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa.
Na Mheshimiwa Rais nafikiri ameahidi na akatoa fedha kwa ajili ya kusapoti machinga.
Sawa kabisa.
Sasa tutumie nafasi hiyo. Hii mikopo ambayo inajadiliwa na serikali ni mikopo ambayo tunasema ni zero interest.
Sawa kabisa mkuu.
Unakopa 10,000 unarudisha 10,000. Huo mkopo hujaitokea duniani.
Ni kweli.
Yaani unakopa shilingi 10,000 unairudisha 10,000. Yaani hata ukikuta kuna mkopo wowote wanakuambia hauna riba, tafsiri yake watakwambia utachajiwa tu zile gharama za uendeshaji.
Za uendeshaji au uendeshaji.
Umeelewa?
Sawa kabisa.
Sasa hii hata gharama za uendeshaji sio zako, ni serikali yenyewe inagharamia.
Hazipo. Sawa kabisa.
Kwa hiyo utaona ni mkopo wa kipekee. Kwa hiyo tafsiri yake si mkopo, tunasema ni hisani ambayo unatakiwa uchukue fedha utumie urejeshe.
Sawa. Kisha urejeshe.
Lakini pamoja na hilo, niendelee kutumia fursa hii, sisi wenyewe tuwe wadau wa vikundi ambavyo vimekopa huko mitaani.
Ndio. Sawa.
Kama tunakopa tunarudisha.
Sawa kabisa.
Unatoa tafasiri kwa serikali kuonekana hili linalofanywa ni jema na itaendelea kufikiri makundi mengine.
Sawa.
Lakini kama wanakopa hawarejeshi, tafsiri yake tutakwenda mbele kuonekana tunatafuta fedha kupeleka kuwasaidia watu ambao hawataki kusaidikika.
Saidika.
Sasa mwisho wa siku serikali inaweza ikawaondoa huko. Kwa hiyo ni vyema, najua tuna sehemu ya wajasiriamali ambao watakuwa sehemu ya wanachama wenu, muendelee kukumbushana.
Sawa. Sawa mkuu.
Unapokopa mkopo usio na riba ni vyema ukarudisha ili na mwenzio akope, lakini na wewe mwenyewe uweze kuongeza mkopo mwingine. Lakini yote kwa yote, mimi niwashukuru sana kwa kufika ofisini na niwapongeze sana kwa kuchaguliwa kwenu. Kikubwa mimi niwatakie kila laheri.
Asante sana.
Yale ambayo tumekubaliana, yale yapo ambayo yapo kwenye katiba ni vyema tukayasimamia. Kuna wakati mwingine viongozi tunachaguliwa na tunajisahau, tunakuwa miungu watu.
Mungu watu.
Yaani anakuja mwanachama ili mradi tumeshamsajili na unaona kabisa kutoka kwake tena pana mtihani, basi unatumia mamlaka yako, haipendezi. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kusimamiana kupitia katiba, na mwisho wa siku kila mmoja ataona furaha ya yeye kuwepo kwenye shirikisho hilo. Basi mimi nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunaomba sasa tukukabidhi katiba ile nani karibia kuichapa.
Njoo.